Naitwa Mchungaji Steven Amani Muro, mkurugenzi wa uinjilisti Mashariki Kati Kaskazini, linaloongozwa na Askofu Geoffrey Masawe. Kwa taarifa tu kwa kifupi, kwenye uinjilisti kwenye jimbo letu tulipanga kwa wainjilisti au makanisa yote lazima wawe na kitu cha kufanya, mfano semina ya uinjilisti au kushuhudia mtu mmoja mmoja au nyumba kwa nyumba au mkutano na jambo lolote wanaloweza kulifanya kwa ajili ya kuwaleta watu kwa Yesu. Kwa hiyo kuna mambo kama hayo kwenye kanisa la ambalo naliongoza hapa. Sisi tulikuwa na ushuhudiaji wa mtu kwa mtu. Kwa maana hiyo tulipata watu kama 41 ambao ni wa kufuatilia, na hivi sasa ndio mkakati tulikuwa nao leo wa jinsi ya kupanga jinsi ya kufuatilia watu hao. Nadhani kwa jambo kama hilo ni sahihi. Na wiki hizi pia tumekuwa na umisheni. Sisi hapa kanisani tuna mchungaji wa umisheni anaitwa Judith Ndosi. Yeye alikwenda Ifakara ndani, kwenda kuwaona wale wachungaji pamoja na kupata eneo la kufungua umisheni. Kwa hiyo alipoenda alifanikiwa, Mungu alimsaidia na tukapata kiwanja kule cha kununua, na bado watu tumempata na mchungaji wa kuongoza hilo kanisa. Yuko hapa anaitwa Mchungaji Judith. Kwa hiyo ndio kazi ambazo tumekuwa nazo wiki hizi. Na pia tuna kanisa lingine tunalofungua Makabe, kila kitu kiko tayari, ndio kazi tunayokuwa nayo. Kufikia wale wasiofikiwa, ndio kazi yetu kubwa kwa kanisa la Spiritual Healing Center. Hali ya uinjilisti ni nzuri, mikutano inafanyika, ushuhudiaji unafanyika na maeneo mbalimbali watu wanafikiwa kwa kweli. Na hilo tumelitafiti, tunaona watu kila mahali kuna kitu wanachokifanya kwa ajili ya uinjilisti, hasa wiki hii. Mikakati ambayo tumeiweka kwa sasa hivi ni jinsi tumeweka watu wa kufuatilia, na kitu ambacho tumesema hata unapofanya mkutano lazima upange budget pia ya kufuatilia hao watu, kwa sababu inawezekana kwamba tukawa tunafanya mikutano ambayo haina matunda, lakini mkakati ni kwamba tunakuwa na watu ambao watafuatilia. Unapopanga budget ya mkutano, panga budget ya semina na watu wa kufuatilia pia. Hicho ni kitu cha msingi sana, na hilo tumekuwa tukisisitiza, kwa sababu unaweza ukafanya mkutano kwa kujaza hesabu tu na haitasaidia. Tunachotaka ni watu wabaki kanisani, sio swala la kushuhudia tu alafu mnaacha hapo, haitasaidia. Wainjilisti ningesema tuendelee kufanya kazi hii, tusikate tamaa, tuendelee kupiga kazi na tupange mkakati jinsi ya kufanya kazi hii na kuwaelekeza wachungaji kitu cha kufanya ili kwamba watu tunaowashuhudia kama wainjilisti waweze kubaki kanisa. Mwitikio umekuwa mzuri sana na watu wamedili sana kwenye swala la maombi pamoja na hiyo kazi nyingine. Kwa kweli wamekuwa kwenye maombi ya kufunga na kuomba kama tulivyoagizwa, na imekuwa ni nzuri sana kanisani, tunauona moto unawaka kwa kweli. Taifa langu la Tanzania, kitakachookoa mmomonyoko wa maadili ni maombi. Bila maombi hatutaondoka hapa tulipo. Tukisema kutumia nguvu za kimwili hatutaweza, lakini wale ambao wanajua ni kitu gani kinachofanyika katika nchi hii, mmomonyoko wa maadili, bila maombi hatutafika. Tunahitaji maombi kwa kila mtu aliyeokoka au mtu aliyeamini, kufanya maombi kwa ajili ya jambo hili. Jambo hili ni kubwa, maana ukiangalia mashoga, sijui vitu gani, mambo mengi kimwili hatutaweza. Tunamhitaji Mungu. Maana Mungu katika kitabu kile cha Ezekia 22 mstari wa 30 anasema, nami nikatafuta mtu atakayelitengeneza boma, lakini sikumuona. Maana yake sio kwamba watu hawakuwepo. Maana yake tunahitaji tumaanishe katika hili taifa, tupate watu watakaojitosa kwa ajili ya maombi na kutengeneza, sio kutengeneza, kumuita Mungu na jeshi lake aweze kutengeneza Tanzania. Kanisa la mahali hapa ningesema tuendelee kama Bwana anavyotuagiza tufanye maombi, tuendelee kufundishwa, tuwe tayari kufundishika na kutekeleza yale ambayo Bwana anayasema katika Biblia.
Jina langu naitwa Gerard Kabwa. Mimi katika kanisa hili la TAG Mavurunza ni mlezi wa idara hii ya uinjilisti. Mikakati yetu katika idara ya uinjilisti ni kuwaleta watu kwa Yesu kwa namna mbalimbali, ushuhudiaji wa mitaani au nyumba kwa nyumba na kwenye vituo, na pia kuiandaa mikutano.
Na kuwahamasisha washirika wa hapa kanisani kujitoa kwamba kila mshirika yeye ni mshuhudiaji, kumleta mtu kwa Yesu. Kwa hiyo ndio mikakati ambayo tupo nayo, kwamba tupo na mikakati ya kuwafundisha namna ya ushuhudiaji, namna ya kuwalea hao wanaookoka ili wasimame na wokovu.
Kwa majina naitwa Antonia Maria, ni sehemu ya uongozi wa idara ya uinjilisti. Tunamshukuru Mungu kwamba pamoja na ushuhudiaji wa mtu kwa mtu, pia tuna walimu ambao wanatembea mashuleni kwa ajili ya kusaidia watoto wetu, sio kuishi tu wakijifunza mambo ya ulimwengu huu, lakini pia kujifunza kuhusu Mungu ambaye sisi wazazi wao tunamtumikia. Na tuna shule ambazo tumezifikia zikiwemo shule za serikali na shule za binafsi. Kwa kata hii ya Saranga tuna shule ya Saranga ya msingi na mwalimu yuko pale anafundisha masomo ya dini na anawaongoza vizuri watoto. Kwa shule za private kuna mwalimu anaenda hapo integrated, tuko nao jirani hapa, pia anawafundisha watoto kwa habari ya kumjua Mungu na kumtegemea Mungu. Kwa mfano tuna wanafunzi kutoka chuo cha St. David, chuo cha udaktari, wako hapa wanamtumikia Mungu pamoja na mchungaji wetu kiongozi katika kanisa hili, na tunashirikiana nao vizuri kwenye ibada na kwenye mambo mbalimbali, kwenye maombi tuko nao hata wakati wa morning glory. Wamekuwa ni chachu kubwa, hawaendi kujifunza chuoni kabla hawajaingia kanisani. Huwa tunaanza nao ibada za asubuhi saa 11 kamili na saa 12 na madakika yake wanaondoka kwenda kujiandaa kwa ajili ya mafunzo yaliyowaleta katika eneo hili. Kwa hiyo tumemuona Mungu akitumika pamoja nasi kama wainjilisti, kama kanisa na wanafunzi. Tunatamani kusogea zaidi. Kwa hivyo najitahidi kuwasiliana na uongozi wa hizo shule, walimu tunao, ila ni kuwasiliana na uongozi wa hizo shule ili kuweza kufikia zaidi watoto. Kama tujuavyo, kwa sasa taifa limekumbwa na mmomonyoko wa maadili na hakuna kitu cha kutuokoa zaidi ya kupanda hofu ya Mungu kwa hao watoto ili waweze kuikimbia dhambi.
Kwa jina naitwa Miriam Mbaga, nasali katika kanisa la Mavurunza. Mimi niko katika idara ya maombi. Tuna maombi kila Jumatatu kwa ajili ya kuombea taifa, tunaombea kanisa, tunaombea mambo mbalimbali. Tupo katika maombi hayo, tunakutanika, tunaomba kwa ajili ya mambo mbalimbali katika taifa letu. Kimjumla tunamuona Mungu katika maombi hayo, kwa sababu sio katika kuombea taifa tu. Watu wengi wenye shida mbalimbali wanakuja kwenye hayo maombi, na Mungu anaonekana, na Mungu anawafungua, Mungu anawainua, wanatendewa mambo makubwa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa idara hii. Kwa kweli tunamuona Mungu katika maombi haya. Mimi wito wangu nilikuwa na shauri kwamba tuendelee kumwomba Mungu, pia Mungu watu wazidi kuongezeka kwa wingi, pia tuweze kuhamasisha kwamba watu wazidi kupenda hii idara ya maombi, maana bila maombi sisi hatuwezi, bila maombi hatuwezi kufanya kitu chochote.
Sababu Bwana umeniweka kwenye vitanga vya mikono yako, nami leo ninasema Bwana wangu takutumikia. Sababu Bwana umeniweka kwenye vitanga vya mikono yako, nami leo ninasema mimi Bwana takutumikia.
Kwa majina yangu naitwa Judith Ndosi, ni mchungaji, ni mkurugenzi wa uinjilisti hapa kanisani. Tunamshukuru Mungu wiki la uinjilisti, lakini tulikuwa na kipindi kizuri, tulienda Morogoro, Turiani vijijini. Kwa hiyo namshukuru Mungu alinisaidia kanisa kama kanisa, nilienda kuliwakilisha kule. Niliwafikia wachungaji wanaofanya kazi katika mazingira magumu.
Tumeanza na wachungaji wanaofanya kazi katika mazingira magumu. Nilikusanya makanisa 22. Nilikuwa na wachungaji 44. Wachungaji wale ambao tumewawezesha kupeleka nguo, sukari, pamoja na vitu, lakini bado tukawa na neno kwa ajili ya kuwatia moyo. Tumekula nao pamoja. Kwa kweli Mungu ametusaidia. Pamoja na hayo, pia kanisa kama kanisa tumefanikiwa kupata uwanja kwa ajili ya kufungua kanisa la umisheni. Kwa hiyo tuna mkakati kwamba kuanzia mwezi ujao, Mungu atusaidie tuanze kuweka maandalizi kwa ajili ya ujenzi kule Turiani. Kwa hiyo tunategemea kuwa na kanisa la umisheni kule jijini. Hilo nadhani ni kanisa letu la kwanza katika mazingira ya umisheni. Lakini katika mazingira ya hapa mjini makanisa tunayo mengi, karibu makanisa 9. Kwa kweli shauku ya moyo wangu natamani kila mtu aelewe. Kwanza umisheni ni moyo wa Mungu. Natamani kila mtu ajitoe. Na hapa nimefanya tathmini kule kwa ajili ya ujenzi kwamba kila tofali nimeshafanya tathmini, tofali moja ni 125. Kwa hiyo ni kitu ambacho kila mtu anaweza, kila mshirika anaweza. 125 tofali. Hata mtu akiamua ni tofali moja kwa siku tunaweza. Kwa hiyo natamani kila mmoja awiwe kufanya katika maeneo ya umisheni. Huko ndiko kukua kwa kanisa. Mpaka sasa shauku ya mioyo yetu ni kuona kwamba tukifungua makanisa katika maeneo ya vijijini. Yaani macho yetu sana tumeelekeza, nguvu zetu tumeelekeza sana vijijini. Tuanze tukianza na Morogoro, Dodoma na Iringa. Maeneo hayo matatu ndo tumeyapa kipaumbele sana.